Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na Wema Sepetu.
Yep.
Na Team Zari bwana wameweza kumwongea vibaya sana Wema Sepetu baada ya kuonekana ameposti tena leo tangazo moja tu la mganga.
Okay, wakaona hali kwake imekuwa sio hali, hali ni mbovu. Amebadilika, amerudi kule kule, lakini mimi naamini sana katika kiki, naamini katika attentions, naamini katika mtu, yani mtu baada ya kuona kwamba si mimi, mbona kabisa siongelei sana, mbona watu wanifuatilie, anaamua kutafuta story ya kuweza kuongelea. Unajua mastaa, furaha yao ni kuona wanaongelewa, watasema either hiyo vibaya au vizuri. Yaani aongelewe kwa kukosolewa, kufanya nini, ila tu anaongelewa. Bado wanakuwa wanaendelea kumweka kwenye peak, yani anaendelea kubaki juu. Lakini unajiona kama wewe ni star lakini hata uongelewi, mimi nimeshakuwa siku hizi, yani hata hakuna story mtandaoni, hamna hata story yangu. Kwa hiyo inabidi sasa urudi, unatafuta namna gani ya kurudi tena mjini kuweza kuonekana bado nipo na exist. Kwa anakuja na story, anafanya kile ya sana sana kila mtu akina Aristotle, akina Aristotle, akina Juma Lokole, watu tofauti tofauti, peji za udaku wasema kama kaishiwa si nini nini.
Na kipindi kile Wema Sepetu aliongelewa. Kipindi kile ameposti waganga.
Watu jokes zikawa ni nyingi, kina Rom Jones, hivyo yani. Kwa hiyo sasa hivi karudi tena, wataongea pia, wameanza timu Zari.
Team Zari bwana hapa wameweza kuposti hilo tangazo. Zari Nation huyu ameweza kuposti bwana hilo tangazo la Wema Sepetu la mganga, alafu na yale maelezo yake kwamba sijui mimi ndo bibi ulimwengu funga kazi Saidi toka wilaya Sumbawanga kijiji cha Mtowisa. Tunatibu matatizo tofauti tofauti yaliyoshindikana. Sasa Team Zari wakaja akasema tudu nyie
Mambo ni moto.
kumekuja tena huko.
Hali imekuwa sio hali. Lakini mimi pia kitu kingine ambacho waga naamini, wanasema kwamba sikiliza nafsi yako nataka nini. Unakuta huyu hapa kamfika afu ana pesa nyingi. Umeona? Au labda Wema Sepetu ameenda na shida. Akamwambia basi hapa itakuwa ni win-win situation. Tunafanyeje? Toa hiki na mimi nifanyie hiki. Kwa hiyo Wema Sepetu labda amefika kama mimi na shida, nataka hiki na hiki, nataka biashara yangu iende, masuala ya kuigiza movie zangu zitembee sokoni, vitu kama hivi visikae tena. Akamwambia sasa wewe utanisaidia kwa pesa mbona kuomba labda ni nyingi sana. Itabidi unipostie tangazo langu la biashara yangu ya uganga kwa muda hata wa wiki moja au siku 4 siku 5, baadaye na mimi nitakuwa na huduma yako itakuwa pale pale. Kwa hiyo Wema Sepetu
Lakini sasa mwanangu, sasikia kwamba eti hawa waganga wa Instagram waga watibu
sio wote. Kuna wengine ambao ni wa ukweli kabisa, lakini sasa kuja kumjua kwamba huyu ni wa ukweli inakuwa changamoto. Kwa sababu mganga, yani uganga kama zamani nilikuwa nasikilizaga sana kwenye radio fulani hivi utamaduni, utamaduni si nini nini, kuna wasema kwamba mganga kama mganga huo ni wito. Yaani mganga sio afu itakiwe wewe ujitangaze. Kwanza huyo mzee alikuwa anamsikiliza sasa kwamba mganga kama mganga inabidi hata kutibu kwako uwe unatibu kwa kwamba ukipona na kutibu nendo, ukipona utakachojisikia kunileta niletee, lakini hela sio kipaumbele, kwa sababu alikuwa anasema kwamba unapotokewa na zile mizimu zako za kutibu, kwamba unaagizwa ukasaidie watu. Sisi tumekuagiza ukasaidie watu.
bure.
Kwa maana yake unaenda kusaidia watu. Watakachokuwa wanakuwa wanakupa tu vizawadi vidogo vidogo. Waweza kaomba hata naomba basi niletee, nikuletea kuku. Alafu akileta kuku vile anasema kwamba hii inatosha, vitu vingine achana navyo. Labda wewe mwenyewe tu kwamba mimi mama nakupa zawadi basi na hii hapa upokea, sio kama ni malipo ya kwenye ile kazi ulionifanyia. Huo ndo uganga, yani ule uganga pure. Lakini ukiona mtu anaweka pesa mbele kuliko kitu chochote, basi ujue uwe na mashaka, unasema hapa kuna kitu hapa, huenda huyu hakuna tiba hapa, kuna mchezo tu ambao unafanyika.
Wanakale kamsimo kao, wazee unawachaje sasa?
Sasa ujiulize, kilingeni pako wazi pale.
Wanasingizia.
Weka chochote.
Sio mimi, sio mimi wazee.
Ukitaka nenda tuone sasa kama utatoboa. Mganga huyu ashawaza pesa mbele sana. Kwa hiyo ndo hivyo, hawa kujitangaza nini nini, huyo manake anakuwa focus yake ni hela.
Yuko kibiashara zaidi.
Unajua mganga kama mganga anatafutwa yani hajulikani, kuta hata aanze kujitangaza mimi mganga kutoka Sumbawanga, mganga kutoka Kigoma.
Sio yeye ndo ajitangaze.
Ishatoka hadi kuna kipindi fulani mtu alikuwa anajadili kwenye mjadala kwenye video asema kwamba hivi ni kwa nini vibao vingi mganga kutoka Sumbawanga, mganga kutoka Kigoma. Hivi na maana sehemu mikoa mingine hakunaga waganga. Yaani sehemu nyingine utasikia mganga mtaalamu kutoka Sumbawanga, mganga sehemu nyingine hakuna waganga. Hao ambao unaona kwenye vibao wanakuwa sio serious, ni ile kwamba jina, kwa sababu sehemu fulani kuna sifiwa kuna waganga, na mimi nikitoa kibao changu watu watakiamini moja kwa moja kwamba hapo kuna mganga, kuna anatoka Sumbawanga huyo, Sumbawanga ni wataalamu sana. Kumbe hamna kitu chochote.
Lakini
Ndio unakuta mwingine anahamia hata Sumbawanga kimakazi, anaenda kutafuta uganga, kumbe yani target yake sio kwamba nini, anatafuta kwamba soko liko wapi.
Kwamba baadaye watu watakuwa nakuja, unakuta kule imetulia Sumbawanga nini hapo nakuja, huko ndo wataalamu wenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini sio wote tusiwadharau. Wapo wengine pia unakuta kupitia umuhimu watu wa Insta alipata, alikuwa na shida akaenda kwa mtaalamu wake huyo, japokuwa mimi siamini au mimi na mtu wa Mungu, akapata akatatuliwa shida yake. Umeona? Kwa hiyo tusiwadharau sana hata wa Instagram, japokuwa Team Zari namuona Wema Sepetu kaishiwa kabisa baada ya kuonekana yuko kwa kaanza tena kuposti matangazo ya waganga kwamba hana mchongo. Huwezi jua kuta kalipo hata milioni 20 hapo kwamba tupostie. Wazee wametoa hela fungu la kutosha, sema acha niposti tu, hela si ni hela.
Huyu hapa akaja Team Zari hapa baada ya kuposti hiyo, akaja huyu akaja akasema kwamba halafu watu wanajidai kuwa eti followers wengi, kwamba halafu eti watu wanajidai eti ana followers wengi. Anasema wanyumbu sijui wanamsaidia nini hao followers. Kweli kabisa ameamua kutangaza uchawi na utapeli huu. Anasema mwaka utaisha, tumechoka sana.
Hali ni ngumu. Eti kwamba anajiafa anajidai na followers wengi. Kwa hiyo anashindwa kutumia followers wake alionao kufanyia kitu ambacho ni positive. Mimi naamini ni pesa. Kama kweli kapewa nini atangaze, hiyo ni hela ndefu sana. Kwa sababu mimi naamini hata Diamond hapo kimfika kabisa hapa na mimi hapa Diamond mwana, mimi Diamond na ni postie tangazo la mganga nina milioni 100 masaa 24 anapokea anatangaza. Yaani anatangaza mimi na 100 masaa 24. Yaani anatangaza tena kusifia kabisa, mtaalamu wangu leo nitoa mbali sana wewe. 100 hii hapa kabisa. Na kwanza pia kwa Sallam SK. Kwa ili hii hapa 100.
Ya unapitia kwa Sallam SK ya. Kwa sababu Diamond mwenyewe anaweza akakataa.
Anaweza kazingua.
Anatakiwa apate nguvu ya Salamu.
Sallam SK anampigia, dogo kuna 100 hapo imekuja. Inabidi masaa 24 100 ndani ya masaa 24 kitu kinatoka unafuta.
Uko tayari?
Uko tayari?
Boss nini?
Issue gani? Wewe sema 100 hii hapa. Issue gani? Kuna mzee hapa mmoja anataka kumtangazia tangazo la mganga na uandike tu maneno fulani hivi kwa mchombezo. Diamond bwana chapu 100, sema yeye iko wapi? Yeye hapa. Fresh mwanangu, mimi napiga tu. Anazima hapo. Asante sana umenitoa mbali sana. Alafu pale na nini mfika kwa mtaalamu huyu nini nini.
Alafu hata baada ya siku 5 anaenda kufanya interview. Au Lisana anamwambia si utaenda kufanya interview utakilia.
Utaenda clear. Unasema 100 hapo ni nini alafu mzigo unapewa. Cha msingi kwamba sasa ili uweze kutoa ushahidi kabisa, linamwambia wale inabidi tumrekodi video akiwa nipe ile hela, alafu siku nikiwa naongea tunapost ile video ile kuaminisha watu. Hapo ndo 100 mbona anapost tena sifia mno. 100 hela ndefu sana hiyo.
Eti nashukuru sana umenitoa mbali.
Mbali sana na nenda kamwambie ni kidogo niyumbe.
Toka enzi za nini kumwambie.
Bila wewe ningekufa. Ukaniokoa. Watu muona mzee atapiga hela nyingi sana. 100 inarudi ndani ya siku 3. Hatari sana. Ni technique za biashara tu, ukiamua unaweza.